Mtazamaji, natumai ubuheri wa afya njema. Ni kualike katika ungwe ya michezo hapa Irunde Reports kuweza kuangalia taarifa mbalimbali za michezo ambazo zimeendelea kujiri. Kubwa zaidi ni kuhusiana na dirisha kubwa la usajili ambalo limeendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania kwenye vilabu ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunafahamu kwamba dirisha la usajili tayari liko wazi na vilabu ambavyo vimeendelea kufanya sajili mbalimbali tayari vimekwisha onekana, hasa wale majiant kwa maana ya Yanga, Simba, Azam pamoja na Singida Black Stars ambao katika msimu uliokwisha basi walikiwasha kweli kweli katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yanga wenyewe wameendelea kushusha vyuma kweli kweli, lakini Simba kwa upande wao wamekuwa kimya kidogo, na leo katika ukurasa wao wa Instagram Simba wameweza kuposti jezi nambari 6. Sasa maswali yamekuwa mengi kweli kweli kwa wafuatiliaji wa soka hapa nchini Tanzania kwamba ni nani huyo mwenye namba 6 ambaye anakwenda kutambulishwa kunako pale viunga vya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Na taarifa nyingi ambazo tumekuwa tukizisikia ni za mchezaji Feisal Salum Fei Toto ambaye amekuwa akihusishwa kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba, na tetesi hizo zimekuwa zikimhusisha mchezaji huyo ambaye anakipiga kunako wanalambalamba Azam FC kuweza kutimkia katika timu hiyo ya Simba, ingawaje pia amekuwa akihusishwa kurejea kunako waajiri wake wa zamani kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini Simba inaelezwa wametoa donge nono kweli kweli, na inaelezwa kwamba Fei Toto tayari amekwisha malizana na mabosi hao wa Msimbazi, na inaelezwa kwamba amepewa gari la kifahari, nyumba kali, lakini mshahara mnono wa milioni 50 kwa mwezi. Je, taarifa hizi zina ukweli kiasi gani? Linalosubiriwa zaidi ni kwamba tamko rasmi la Simba kwamba tayari je, imemnasa mchezaji huyo ama ni tetesi ama uvumi ambao unaendelea kutengenezwa kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tukusihi kwamba endelea kusalia na Irunde Reports, mambo yakiwa sawa sawia, tutaendelea kukuhabarisha juu ya dili hili.
Irunde Reports, tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.